Unafahamu nini kuhusu Ramadhani? Ramadhani ni mwezi wa 9 wa kalenda ya Kiislamu. Mwezi huu Waislamu wote duniani hufunga siku 29 au 30 kutegemeana na kuonekana kwa mwandamo wa mwezi. Funga ni nguzo ya 4 kati ya nguzo za Kiislamu, ambapo Muislamu mwenye afya nzuri na uzima humlazimu kufunga mwezi huu kwa kujizuilia kula, kunywa na yote yanayofungulisha kuanzia alfajiri ya kweli hadi kuzama kwa jua. Kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu, wagonjwa, wazee, wasafiri, wajawazito na wanaonyonyesha hawalazimiki kufunga. Kwa yeyote mwenye hali hizo, kama anaweza kumudu kufunga, basi anaruhusiwa, na asiyeweza atalazimika kufunga wakati atakaporejea katika hali ya kawaida. Huku kwa upande wa wanawake walio kwenye siku zao, hawatakiwi kufunga hadi wamalize mzunguko wa hedhi au nifasi. Baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika, watalazimika kulipa siku zote ambazo hawakufunga. Ni mambo gani ya kuzingatia wakati wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Pendelea zaidi kusoma Qur'ani tukufu, harakisha kufungua, kusali usiku, kula daku, kukaa itikafu, kutoa sadaka na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati. Je, unazijua faida za kufunga? Si vyema mtu kufunga hali ya kuwa hajui lengo la kufunga na faida zake. Basi ni jambo jema kwa mfungaji kujua faida za funga. Faida ya kwanza ni kuingia peponi kwa wale waliotii na kuheshimu amri za Allah. Faida ya pili ni kujifunza uadilifu miongoni mwetu. Tunaona kuwa tajiri na maskini hulingana katika shida ya njaa na kiu. Faida ya tatu ni kujifunza kuwa na subra kwa kuvumilia na kustahamili njaa, kiu na matamanio ya nafsi zetu. Tukumbuke kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, na nukuu, huo mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusubiri, na hakika subira malipo yake ni pepo tu. Mwisho wa kunukuu. Faida ya nne na muhimu zaidi ni kughufiriwa kwa kusamehewa madhambi ya mwaka mzima ikiwa mtu amefunga kwa kutarajia malipo kwa Allah. Yote kwa yote, mwezi huu una faida nyingi sana kama vile kujenga afya ya mwili na kupunguza mafuta mwilini, pia kupunguza uzito uliokithiri pamoja na kuweka sawa kiwango cha msukumo wa damu mwilini. Wallahu a'lam. Wabillahi tawfik. Kwa niaba ya mhariri Khadija Maulid na mwelekezi akiwa Khalid Omar, mimi ni Muhammad Mfaki, mwandaji na msomaji wa makala hii.